Nimefurahia kusikia kwamba taasisi hizi mbili mmeandaa mafunzo haya ya kuwajengea uwezo wakurugenzi na wakuu wa vitengo vya ununuzi na ugavi wa halmashauri ambao zilifanya vibaya katika michakato ya ununuzi na ugavi kutokana na taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali yani CAG ya mwaka 2022 2023.
Kwa mimi nilipokuwa CAG nilikuwa nawaambia accounting officers, msiwe mabingwa wa kuhoji hoja za ukaguzi, mwe mabingwa wa kujibu hoja za ukaguzi. Sababu CAG anafanya kazi kikatiba kwa niaba ya wananchi wa Tanzania, na CAG amepewa majukumu makubwa ya kuwa yeye ndio jicho la wananchi inapokuja rasilimali zao.
Ndugu zangu, kama ambavyo imearifiwa mwanzo, mimi naitwa Kheri James, ni mkuu wa wilaya ya Iringa, na leo imempendeza mkuu wetu wa mkoa wa Iringa Mheshimiwa Peter Serukamba kunituma hapa kuwakaribisheni na kuwa sehemu ya ratiba hii kutokana na changamoto za kiratiba ambazo zinamkabili kwa siku ya leo katika mkoa wetu. Na hivyo kwa sababu nimetumwa kusema kwa niaba yake, naomba nisiongeze neno isipokuwa kusema yale yaliyowekwa kwa ajili ya kikao cha leo. Ndugu Godfrey B. Mbanyi, mkurugenzi mtendaji wa PSPTB, ndugu FPA Ludovick Utouh, mkurugenzi wa Wajibu Institute of Public Accountability, mzee wetu na CAG mstaafu wa nchi yetu, wakurugenzi wote wa halmashauri mliopata nafasi na heshima ya kukaribishwa hapa, wakuu wa vitengo vya ununuzi na ugavi, wafanyakazi wa PSTB na Wajibu Institute wote ambao mmekuja, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa Iringa siku ya leo. Karibuni sana mkoani kwetu na ni imani yangu kwamba mmefurahia uwepo wenu hapa. Aidha, ninamshukuru mtendaji mkuu wa PSTB na mkurugenzi mtendaji wa Wajibu Institute of Public Accountability kwa kuona umuhimu wa kuandaa haya mafunzo. Nimefarijika sana kunialika kuwa mgeni rasmi kwenye mafunzo haya muhimu sana kwa halmashauri zetu na nchi yetu kwa ujumla. Nimefurahia kusikia kwamba taasisi hizi mbili mmeandaa mafunzo haya ya kuwajengea uwezo wakurugenzi na wakuu wa vitengo vya ununuzi na ugavi wa halmashauri ambao zilifanya vibaya katika michakato ya ununuzi na ugavi kutokana na taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali yani CAG ya mwaka 2022 2023. Nimepitia changamoto hizo, nimeona ni nyingi, ni mapungufu ya kutokuzingatia sheria na kanuni za ununuzi wa umma, na niwaombe wakurugenzi msimamie kikamilifu utekelezaji wa sheria ya ununuzi wa umma pamoja na kanuni zake kwa kuhakikisha ununuzi unafanywa kwa kufuata sheria, kanuni na miongozo iliyotolewa na Mamlaka ya Udhibiti na Ununuzi wa Umma yani PPRA. Aidha, wote tunafahamu kuwa sheria ya ununuzi wa umma imebadilika na kutoa hitaji la lazima la kufanya ununuzi kwa kutumia mifumo mipya ikiwemo mfumo wetu wa sasa ambao ni NeST. Nimeambiwa kuwa kwenye mafunzo haya mtapitishwa kwenye mabadiliko ya sheria ya ununuzi wa umma ya mwaka 2023 na utaratibu wa ununuzi kwa kutumia mfumo mpya wa NeST ambao ndio unatumika sasa badala ya ule mfumo wa mwanzo wa TANEPS. Hii ni nafasi ya pekee kwa maafisa masuhuli na wataalamu wa ununuzi wa ugavi kufuatilia kwa umakini na kuelewa ili turudipo kwenye halmashauri zetu tukafanya ununuzi wenye tija kwa taifa letu na wananchi wote, kwani kwa kufanya hivyo ni kuonyesha uadilifu wetu na kuzingatia misingi ya taaluma yetu. Aidha, nimeambiwa na mkurugenzi mtendaji wa PSPTB kuwa wamekuwa na zoezi la kufanya uhakiki wa wataalamu wa ununuzi na ugavi na kubaini kuwa zipo baadhi ya halmashauri zetu ambazo hazina wataalamu walio na sifa za kitaaluma kwa mujibu wa miongozo ya bodi yao. Niwaombe wakurugenzi tusimamie hili na tukahakikisha kwamba rasilimali watu hasa kwenye kitengo hiki muhimu cha ununuzi na ugavi, kwani zaidi ya 70% ya matumizi ya serikali yapo kwenye eneo hili. Kwa tutakuwa na watu sahihi kwenye sehemu sahihi, itatusaidia kusimamia misingi ya weledi na utaalamu. Niendelee kuwasisitiza wakurugenzi kuhusu umuhimu wa kuwajengea uwezo wataalamu wa ununuzi na ugavi ambao ndio wasimamizi wakuu wa zaidi ya 70% ya bajeti ya serikali inayotumika kwenye ununuzi, ili waweze kufanya kazi zao kwa weledi na kuzingatia maadili ya taaluma yao. Wataalamu wa ununuzi mliopo hapa, nendeni mkafanyie kazi kwa kuzingatia sheria na kanuni za ununuzi wa umma ili kuleta tija kwa taifa. Na kwa mara nyingine tena nichukue fursa hii kuwapongeza sana waandaaji wa shughuli hii, yani PSPTB na Wajibu Institute of Public Accountability kwa kuandaa mafunzo haya ya kuwajengea uwezo wa halmashauri hizi. Ni matarajio yangu kuwa Mafunzo haya yatapelekea kupunguza changamoto zilizopo kwenye fani ya ununuzi na ugavi na kwa kuzingatia matumizi ya dijitali na kuhakikisha mnafanya ununuzi wenye tija kwa maendeleo ya nchi yetu na wananchi wote. Na kwa hili tuwapigie makofi waandaaji kwa jambo hili kubwa. Niwaombe muongoze wigo wa halmashauri nyingi zaidi, kwa maana changamoto zipo kila halmashauri, na mfumo huu mpya wa NeST ni mfumo mpya kwa halmashauri zote, hivyo kuna umuhimu vile vile kuongeza jitihada ya kuzifikia halmashauri zingine. Kabla sijakamilisha maneno haya ambayo Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa alitamani aseme nanyi, naomba nisisitize maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni kuendelea kuhakikisha kwamba tunasimamia misingi ya kitaaluma katika manunuzi. Na misingi ya kitaaluma jamani, tumekwenda shule, tumesoma na tumequalify kuwa maafisa wa serikali kutokana na taaluma zetu. Ni muhimu tukahakikisha taaluma yetu ya manunuzi, ethics zake na misingi yake inaheshimiwa. Lakini jambo la pili ni kuhakikisha kwamba wale tuliowapa majukumu ya manunuzi katika halmashauri zetu ni qualified officers. Wawe ni maafisa ambao wamethibitishwa kuwa ni wataalamu wa fani husika katika kusimamia majukumu hayo tuliyoweka. Lakini jambo la tatu, usimamizi na uzingatiaji wa sheria ya manunuzi. Sheria ya manunuzi ipo na inatutaka tuizingatie, na tukumbuke tunapoikiuka tumefungua milango ya kushtakiwa. Kama zilivyo sheria zingine, tutakapokiuka sheria za manunuzi tujiandae kushtakiwa na kufikishwa katika vyombo vya sheria kwa ukiukaji wa sheria. Kwa hiyo niwasisitizeni, hilo ni jambo la muhimu la kuzingatia. Lakini jambo lingine, tutangulize maslahi ya umma katika usimamizi wa shughuli zetu za manunuzi. Baadhi ya matukio yanayotokea katika maeneo yetu, katika halmashauri zetu, unaona kabisa ni kwamba selfishness imetawala katika mchakato mzima wa manunuzi. This is very dangerous for the health of the country, lakini pia kwa taaluma yenyewe tunaichafua. Ni muhimu sana. Ukienda leo tunayo changamoto moja. Zamani tulikuwa tunasema fedha kidogo, fedha kidogo. Leo fedha tunaletewa nyingi, lakini changamoto sasa iko kwenye matumizi hizo fedha. Kitu cha kuuzwa shilingi 7 kinapangiwa bei ya shilingi 20. Cha kuuzwa shilingi 3 kinanunuliwa kwa shilingi 13. Hakuna tunayemkomoa zaidi ya mwananchi. Nataka niwaambie, pamoja na kusimamia misingi yetu ya kitaaluma, tutangulize maslahi ya nchi yetu. Uzalendo wetu uwe ni sehemu ya maisha yetu ya kila siku katika majukumu haya. Jambo lingine, tuchoke kuwa mifano mibaya katika shughuli za manunuzi. Tuchoke kuwa mifano mibaya. Watakapozungumzia mifano mizuri, basi halmashauri zetu zitajwe kuwa ni sehemu ya halmashauri zinazofanya vizuri katika kusimamia manunuzi, na zisiwe ni halmashauri zitakazotajwa vibaya katika kusimamia manunuzi. Aliwahi kusema mwanafalsafa mmoja, asema, if you want to bless any land, give them knowledge, and if you want to destroy any land, deny them knowledge. Ukitaka kuibariki jamii yoyote, ipe maarifa, na ukitaka kuiharibu jamii yoyote, inyime maarifa. Leo mmepata fursa ya kupewa maarifa ili mbarikiwe kufanya kazi zenu kwa misingi na matokeo tarajali tulionayo kama serikali. Tungewanyima fursa hii ya kujifunza, tungewasababisheni kwenda kuharibikiwa. Lakini pia mna bahati, na niwapongezeni sana waandaaji, tuwapigie makofi mengi sana. Wametuletea walimu wenye weledi. Wewe umepata bahati ya kufundishwa na CAG mstaafu, kaifanya kazi hii mpaka nchi imempa heshima ya kuwa kiongozi mkuu wa kazi hii ya ukaguzi. Leo anakuja kukufundisha kulingana na uzoefu, kulingana na maarifa, kulingana na ujuzi, ili wewe pia ukawasimamie wengine kutokana na maarifa utakayopata. Mmepata walimu wazuri sana, ni imani yangu mtawatumia. Jambo la mwisho, we can bargain about different things, but when it comes to laws and regulations, let us stop bargaining. Unaelewana vizuri jamani? Tunaweza tukajadiliana kuhusu mambo mengine, lakini jambo la kanuni, sheria, taratibu, hebu tujifunze kufuata utaratibu. Maeneo mengi ya manunuzi ni bargaining, sio sheria, sio utaratibu, sio mahitaji. Matokeo yake sasa halmashauri nzima mnaingia kwenye kadhia kwa sababu kuna watu wawili tu waliamua kubargain badala ya kufuata utaratibu. After having said so, naomba nikamilishe hotuba ya mkuu wetu wa mkoa. Baada ya kuyasema haya machache, napenda kutamka rasmi kuwa mafunzo haya ya kujengewa uwezo halmashauri 30 yamefunguliwa rasmi, na asanteni sana kwa kunisikiliza. Thank you.
Ndugu wakurugenzi wa halmashauri, ndugu wakuu wa vitengo vya ununuzi na ugavi, habarini za asubuhi. Nipende kusema tu kwamba tumekutana hapa ni halmashauri 30. Halmashauri nchi ziko 180, lakini tumechukua halmashauri 30 Ambazo kusema kweli criteria iliyotumika, tumeangalia ripoti za CAG za 2022 na kuona ni zipi zilizokuwa na matatizo mazito zaidi, hasa hasa kwenye hoja za shughuli za ambazo zinaambatana na ununuzi. Kwa hiyo kutakuwa na mada zitatolewa, na nia, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwamba ni ile fact kwamba hoja za ukaguzi, kwa mimi nilipokuwa CAG nilikuwa nawaambia accounting officer, msiwe mabingwa wa kuhoji hoja za ukaguzi, mwe mabingwa wa kujibu hoja za ukaguzi, sababu CAG anafanya kazi katiba kwa niaba ya wananchi wa Tanzania, na CAG amepewa majukumu makubwa ya kuwa yeye ndio jicho la wananchi inapokuja rasilimali zao. Hivyo mapendekezo ya CAG yanalenga katika kusaidia, zaidi ya yote kumsaidia accounting officer ambaye ni ndio dead kufanya kazi yake vizuri zaidi. Na nipende kusema tu kwamba ukiwa mkurugenzi mtendaji, ni kweli iwe ni jukumu lako kuhakikisha kwamba hoja zilizoibuliwa zinazokuhusu zinatekelezwa, na katika kutekeleza hilo, kama utakwama, ofisi ya CAG always iko nyeupe, ni free. Piga simu, andika, nenda, pata clarification, na mkitekeleza mtaona kwamba halmashauri zenu zitafanya vizuri. Na nipende tu kusema Mheshimiwa rasmi kwamba wajibu wa kushirikiana na TAMISEMI na Chuo cha Hombolo, mwaka jana tumetengeneza an LGA Accountability Index 2 ambayo tumefurahi sana mwaka huu serikali imeingiza kwenye mfumo wa local government ya ufuatiliaji. Kwa mfumo huo local government sasa hivi zitaanza kupimwa kiutendaji, kwa sababu kuna criteria, kuna vigezo, na kwenye hilo mambo ya ununuzi lipo. Kwa hiyo jamani, hii siku ya leo naomba tuitumie vizuri, kusema kweli itawasaidia sana katika kuboresha utendaji wetu. Baada ya kusema hayo,